Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni siku nyingine njema kabisa ya Jumatano ya Februari 26 mwaka 2020. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo asubuhi ya leo. Nakukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na leo niko hapa kufanya hivyo. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema walioiba mabilioni ya benki wakamatwa. Ni kubwa hiyo kwenye ukurasa huo mbele, lakini nyingine ni SADC yafikiri kuwa na mtaala wa pamoja wa mafunzo ya uendeshaji magari. Pia ni nyingine hiyo kubwa ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Nyingine kubwa ni Zanzibar yawasilisha mapendekezo ya bajeti ya trilioni 1.5. Hizo ni baadhi ya habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye mchezo na burudani, huu ni ukurasa wa nyuma. Kubwa ni Simba ya fuzu robo fainali kombe la FA. Ni kubwa hiyo, lakini pia Yanga Azam kuzikabili Gwambina na Ihefu pia ni nyingine hiyo ambayo utaisoma humu. Stars kukipiga dhidi ya Zanzibar michuano ya CHAN pia ni nyingine hiyo ya michezo. Na Changarawe yabeba matumaini ya kuipeleka Tanzania mashindano ya Olympic huko Tokyo. Pia ni nyingine hiyo ya michezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Gwiji la habari HabariLeo lina habari kubwa kwenye ukurasa wa mbele inayosema 13 walivyopiga mabilioni benki, utaipata kwenye gazeti hili. Lakini pia mkandarasi Kinyerezi afilisika, aikosesha nchi megawatt 185. Ni kisa kingine hicho utakisoma kwenye gazeti hili. Pressure juu vigogo wasiotaja mali ni nyingine pia hiyo ambayo kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na Wachina wawili kotini wadaiwa kumhonga bosi TRA. Pia ni mkasa mwingine unaweza ukausoma kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwenye mchezo na burudani kubwa ni Simba yapenya kwa tabu kombe la FA. Lakini pia Azam ya kiri mambo ni magumu ni nyingine hiyo. Sare sasa basi, hayo yamesemwa na Yanga. Na ya michezo ya kimataifa ambayo kwenye ukurasa huo nyuma ni Pogba akubali mziki wa Liverpool. Ni nyingine hiyo pia ya michezo ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utasoma si tu habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tumejizatiti kabisa kuendelea kuletea habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Cha kufanya wewe ni kusubscribe kwenye channel hiyo yetu ya Daily News Digital, lakini pia kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo, pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuungana na mimi kwa uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya, nikutakia siku njema.